Mimi hapa na uzuri wangu wote mima, Baba Levo mihoi. Yaani nikimuona tu hoi. Jamani Baba Levo nakupenda. Yaani sisi ni weka vizuri kwanza unione. Baba Levo nakupenda Baba Levo. Pua yako, tumbo baba. Mimi mwili wako mi hoi bwana we. Hebu nifanyeni mpango kwanza kwa Baba Levo.
Ungesimama kidogo aone sasa,
Baba Levo. Kila sekta naitaka mimi nipo. Umeona baba?
au umevaa kigodoro?
Wewe, sio kigodo.
Ni msanii gani ambaye unatamani ku date naye?
Mimi for sure jamani, from my heart, Baba Levo. Yaani wewe kwanza nipe imani kabisa. Mimi hapa na uzuri wangu wote mima, Baba Levo mihoi. Yaani nikimuona tu hoi.
Baba Levo ba, mtaalam fundi manyumba.
We muache tu jamani. Ongeeni kocha hili labda muacheni.
Kitu ambacho unakipenda kutoka kwa Baba Levo.
Tumbo lake tu lile linashikashika, pua yake na alivyo yeye. Mrefu na mwenye mrefu. Awe basi bana, mimi sitaki.
Bwana mtazamaji, Mima anasema kwamba katika wasanii wote wa mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania, yeye anampenda Baba Levo. Okay? Ushawahi kumwambia kwamba unatamani kutoka naye date?
Sijai kumwambia. Ila nitamwambia.
Kwani hujawahi kumwambia?
Sijapata tu nafasi ya kutulia Tanzania. Yeah.
Na before ulishawahi kumtongoza mwanaume?
Mimi hapana. Mimi
Hata ukimpenda mtongozi?
yaani hata akiniona, yaani sijui nikwambieje, mimi mzuri. Naweza nikamwona mtu nikampenda lakini nikanyamaza. Yeye mwenyewe tu lazima anifuate.
Wakati unashoot video hii, boyfriend wako alikuruhusu?
Sina boyfriend. Nishakwambia sina boyfriend mimi. Ndio.
Hakutaka mchepuko.
Sina. Nishakwambia nataka Baba Levo mimi.
Kwa hiyo kama Baba Levo anakutazama sasa hivi kupitia interview hii, nakupa nafasi hii umwambie chochote. Nadhani atakuwa anakuona.
Jamani Baba Levo nakupenda. Yaani sisi ni weka vizuri kwanza unione. Baba Levo nakupenda Baba Levo. Pua yako, tumbo baba. Mimi mwili wako mi hoi bwana we. Hebu nifanyeni mpango kwanza kwa Baba Levo.
Ungesimama kidogo aone sasa,
Baba Levo. Kila sekta naitaka mimi nipo. Umeona baba?
au umevaa kigodoro?
Wewe, sio kigodoro naonaje hivi? Hili kigodoro, hili.
Ngoja tuone.
We.
Mpenzi mtazamaji, hamna kigodoro, ni nyama tupu.
Baba Levo atanuna usishike.
Lakini Baba Levo mke wake karudi nyumbani.
Hivi ana mke?
Ana mke anaitwa Mama Ruby.
Sasa si mke wake, mimi nampenda mume wake, nampenda yeye na mume wake. Kuna yule msanii nani sijui nani ya Meja aliimba nakupenda wewe na huyo unampenda pia.
Wewe haujali.
I don't care.
Mimi kucha zako shingapi hizi? Naona sijawahi kuziona hizi kucha kibongo bongo hizi.
Rangi kama dola 3,000 hivi.
Hii ni metallic hii.
Na ananipaka ni mtu mmoja tu. Usichanganye changanye hata kunitia rangi kucha. Naogopa kurogwa. Namlipa kwa siku, akija kwa wiki ananipa kama mara mbili, dola 2,000. Kila siku dola 1,000.
Kiukweli gharama zako Mima, Baba Levo ataziweza kweli?
Ataziweza, kwani mimi naenda kumdangia? Mimi nampenda. Yeah.
Una washauri nini wanawake ambao wapo kijijini wanatamani kuja mjini?
Jamani, watumie fursa za huku kijijini. Mji huu ninavyosikia kwa watu wengine, lakini sijajua kwangu mimi. Nasikia mji ni mgumu, mji wa daa, mji ambao kila kitu pesa, mji wa gharama. Wapambane tu na kilimo, mbona kinalipa wanawake. Wafanye kazi nyingine vijijini, wakija daa waje kutembea tu na pesa zao. Wasije kunyanyasika huko. Yeah.
Na neno moja pia kwa wanawake wanaodanga, wanaopenda kuwadangia waume za watu,
Wanaofanyaje?
wanawake wanaodangia mabwana za watu,
Hivi kudanga ndio kufanyaje?
Kudanga ni kitendo cha mwanamke kumtaka mume wa mtu ama mpenzi wa mtu kwa lengo la kupata kujiingizia kipato ama kupata maslahi. Una lipi la kuambia wanawake wenye tabia hiyo?
Ndo wanadanga. Yaani kama vile wanajiuza tuseme. Au
Inafanana lakini ni tofauti. Wanaojiuza mara nyingi huwa wanakaa somewhere alafu watu wanaenda kuna wale ambao wanawafuata waume za watu au wapenzi za watu wanawatongoza alafu ili wawe na wao wapate pesa. Una lipi la kuambia?
jamani waache hizo tabia. Kwanza unawezaje kumdangia mwanaume? Au ndo ambao majobless hawana kazi za kufanya. Yaani ukiwa na kazi huwezi kuwaza hata mwanaume kumapproach. Mimi sio kwamba eti namtaka Baba Levo nataka kumdangia, hapana. Mimi na kazi zangu jamani.
Una kazi naye.
Mimi namtaka tu awe mume wangu Baba Levo.
Kwenye mahusiano unapenda nini?
Kudeka. Ukweli na uwazi.
Na mnapokuwa chumbani na mwanaume unapenda kufanyia kitu gani?
Andekeze tu. Tomasiane ile basi. Nafarijika.
Ushawahi kupakiwa mkongo?
Ndo nini hiyo?
Mkongo ni dawa ambazo wanapaka wanaume wanapokwenda kufanya mapenzi na wapenzi wao kwa lengo la kuwakomoa.
Nchi gani?
Tanzania hii.
Mimi sijawahi kudate na Mtanzania. Kwa sijui hiyo Mkongo, sijai date na Mtanzania.
Kwa mara ya kwanza utaenda kudate na Mtanzania ambaye ni Baba Levo.
Tafurahi. Nasikia Tanzania wazuri.
Kwa hiyo wewe ulikuwa una date na watu wa wapi?
Mimi bwana wangu niliachana naye alikuwa ni Mnigeria. Ndio. Kwa na baba za Mikongo sielewi.
Wa Nigeria wanajua mapenzi kweli?
Unajua. Mimi mtoto wa Tanzania lazima nimfundishe mengine. Zuchu alisema mizungu mingine asiyojua namfundisha. Bana.
Mnaanzia wapi mnamalizia wapi?
Huko huko.
Yes bwana mtazamaji, tupo hapa na mrembo Mima ambaye ni mrembo alipata nafasi ya kuwa video vixen kwenye wimbo wa Zuchu Napambana. Kama mweza kuiona ile video, huyu hapa ndio yule video vixen mkuu kwenye ile wimbo. Ndio yule ambaye tulikuwa tunamuona kuna mambo yetu yale ambayo tunayapenda. Kwa sababu sio kweli hata director pale nadhani pia anapenda mambo hayo ambayo tuliyaona mle kwenye ile video. So Mima, kwa kumalizia tu, neno lolote ambalo ungependa kuwaambia wasanii ambao wanafanya kazi na mavideo vixen alafu wanawataka kimapenzi? Kwa sababu wewe ushaniambia ushafanya video nyuma huko, lakini this time umefanya na Zuchu, ni mwanamke mwenzako, unajua hawezi kukutaka, ila angekuwa ni mwanaume. No, hata kwanza tuanze kwanza hapa kwa madirector, kwa sababu swala lipo. Tunaonaga, tunasikia kwamba ma video vixen huwa madirector wanawataka kabla hawajawapa kazi. Hii taarifa zina ukweli?
Mwenyewe nasikia hivyo hivyo. Kwa
Wewe hujawahi kupitia hiyo changamoto?
sijawahi. Kwa sababu sina mazoea na madirector. Sasa mtu una mazoea naye umeletewa tufanye naye kazi, unaanzaje kumapproach?
Kama vile labda mkiwa location vile akakuona akakutamani ghafla.
Hapana. Huwaga na wakwepa. Nikimaliza tu kushoot na malizana nao naondoka.
Ikitokea labda pengine mtu anatamani kufanya kazi na wewe, Instagram yako unatumia jina gani?
Mima mtamu underscore underscore.
Mtamu. Kwa nini Mtamu Mima tena jamani?
Je, mimi mtamu, yani tu kinaangalia kwa nje mimi mtamu. Navutia.
Mtazamaji, huyu ndio Mima Mtamu, na ni mtamu kweli kweli ukimwangalia. Kama wewe ni mwanaume lazima kidogo utagundua kweli ni mtamu. Mima, ushakutoa mimba?
Hapana. Sijawahi. Naogopa.
Huwa unatumia tu P2.
Na sijai kutumia hiyo pitu. Sijai kutumia njia yote kuzuia mimba.
Asante kwa time yako.
Asante nawe pia.
Neno moja kwa Zuchu,
Nampenda.
neno moja kwa Diamond,
Nampenda pia.
na neno moja kwa Baba Levo.
Namuhitaji.
Asante. Usiondoke.